Kwa wale watu wenye project zao zimefika backfilling, especially hawa watu wenye wako na black cotton soils on site. Unapata kama black cotton soil yako iko 3 meters deep, unajipata maybe unafanya suspended foundation, ama kama sio hivyo unafanya just a normal strip foundation na column footings and then unafanya backfilling. Hii yenye iko nyuma yangu, which is a very very big heap, hii ndio inaitangwa mchongo. Na hii mchongo, it is usually cost friendly when compared to the normal hardcore. So guys, kama ushafika wakati ya backfilling, make sure umepiga Engineer Ivan akuletee the right kind of mchongo. Ile mchongo mnaletewa, unajipata unaletewa mchongo iko na matope, mchongo imechanganya na red soil, mchongo imechanganyika na murram, eh? Na unaletewa very very few solid rocks as part of that mchongo. Hii mchongo inafaa ikuwe a mixture of big rocks, a medium rock, small rocks na what we call gravel. So that now ile wakati yenye mchongo itaenda imwagwe, zile big particles zitaenda chini na iform layers, alafu ukuje uwekelee blinding layer on top. So for you to know also the amount of mchongo unahitaji, you need a building material schedule. So kama uko hapo na umekuwa ukishangaa, who is this guy who can execute my project? Make sure you get in touch with Engineer Ivan akuje site collect design data, alafu after collect design data atasikiza vision yako na combine that vision with your site dynamics to make sure umepata a custom building plan that will help you plan better and build better.